Karibu tena mtazamaji. Leo tunaangazia uhuru wa vyombo vya habari na wanahabari na madhila wanayoyapitia nchini kwa hivi sasa, tukitaka kutathmini haswa tatizo liko wapi, na ndiposa tunakushirikisha utueleze, je, wewe binafsi unaona tatizo liko wapi, na vile vile wewe binafsi unajihisi kuwa salama, unaridhika na namna vyombo vya habari humo nchini vinatekeleza wajibu wake? Wini, ni hapo jana tu ambapo vyombo vya habari na wanahabari waliangazia yaliyomkumba Macharia Gaitho alipokamatwa na watu wasiowajua, wasiojitambulisha, alipotafuta hifadhi katika kituo cha polisi, akakamatwa akiwa ndani ya kituo cha polisi. Na sasa leo imekuwa ni zamu ya wanahabari wenzake kupokea vitisho vya kila aina. Wewe binafsi inakufanya unahisi vipi kama mwanahabari nchini Kenya?
Ni kweli Zubeida, hii tatizo linatatisha kila mtu na kila mtu anayesikiza hii maneno, na vile tumeona hata kwa mitandao ya kijamii tunaona vile serikali inaendelea kuintimidate wanahabari, na lakini wanafaa kujua kwamba sisi ni the fourth estate na sisi ndio kioo cha jamii, sisi ndio tunaangazia ile masuala yote inatendeka katika jamii yetu. So wakiendelea kutuintimidate ni wenyewe wanajidhuru, kwa sababu kama jana vile tuliona vile senior Macharia Gaitho vile alisukumwa vibaya sana na hata akaumizwa, na yeye akasema ukweli yenyewe hata wewe ungeona kuna difference between yule walikuwa wanatafuta, walikuwa nasema wanamtafuta Gaitho Francis na Macharia Gaitho. Umri haifanani, kila kitu hapo unaona tu yenyewe walikuwa wamemlengea huyu Macharia Gaitho. So yenyewe kwetu sisi wanahabari, kwanza wale independent ama freelance journalist, tunashangaa na tunahofia sana.
Naam, Kennedy, wakasema kwamba ilikuwa ni walikosea, walidhania ndiye siye, na wakasema kwamba jamani, tumeona kwamba tulikosea, mlengwa si yule ambaye tulimkamata.
Sidhani ni kweli, kwa sababu unapoangalia Macharia Gaitho ni mwanahabari ambaye amekomaa, amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 30. Na unapoangalia kwa mfano mwaka wa 1991 alikuwa mmojawapo wa wanahabari ambao walikuwa wanalengwa sana na serikali wakati ule, kwamba wanaandika taarifa ambazo zinajaribu kudhaifisha. Kwa hivyo kuamka tu wakati mmoja na kusema kwamba huyu si tuliyekuwa tunamtafuta, nafikiri ni unafiki, na ni vizuri kwamba asasi za polisi zinafaa kuelezea umma, kwa sababu tumekuwa na tabia hii kwamba wakati mmoja hata yule mwenzetu ambaye alikuwa ni mwanahabari kutoka Pakistan aliuawa hivyo, kwamba kulikuwa tukio ambalo polisi hawakutarajia kwamba ndiye yule aliyemkuwa anamtafuta. Sasa swali ambalo tunajiuliza, ingekuwaje iwapo sasa huyu tayari angekuwa atashatolea uhai? Wangesema hivyo ambavyo wanasema sasa. Kwa hivyo nafikiri tukiwa na tabia kuwalenga wanahabari, hatuwezi kushinda vita hivyo dhidi ya wanahabari. Hakuna asasi yoyote au mihimili yoyote ya serikali ambayo wakati wowote imeshinda nguvu kuliko dhidi ya wanahabari, kwa sababu wanahabari ndio jukwaa linalowapa umma nafasi ya kutangamana na serikali, na ni matukio ambayo tumeyaona. Kwa mfano tumekuwa na maandamano ya aina mbalimbali. Kulikuwa na maandamano ya upinzani yaliyokuwa akiongozwa na viongozi wa upinzani. Tukawa na kwamba polisi wanatumia vitoza machozi kuwarushia waandishi wa habari na kuwalenga hata wakati wanapopeperusha taarifa za moja kwa moja. Kwa hivyo haya ni matukio ambayo yamekuwapo, na njia mojawapo tu ya kujaribu kutafuta na kuangalia jinsi hali hii inavyoendeshwa ni kwamba msingi wake ni kujaribu kwa mfano katika mazingira ya sasa ni kujaribu waogofya wanahabari wasiendelee kutoa taarifa ambazo wamekuwa wakitoa, na nafikiri hilo iwapo ndio mtazamo wa serikali na asasi nyingine za serikali, nafikiri wanapotoka.
Naam, na SG, unapoangalia kwenye katiba sura ya 4, Bill of Rights, ambayo inaangazia zile haki za kimsingi, vyombo vya habari na uhuru wa wanahabari ni shirika moja au kitengo kimoja pekee ambacho kimetambuliwa chini ya Bill of Rights. Na kwamba kuanzia 33, 4, 5 ile uhuru wa kupata habari, uhuru wa kuangazia habari na kadhalika. Je, ni kwamba hilo halijatambulika namna ambavyo inastahili au halijaeleweka namna ambavyo inastahili, au wanahabari ndio hawatekelezi wajibu wao namna ambavyo inastahili?
Asante sana Zubeida. Tulikuwa tukiambiwa na wanasiasa, hasa wale walioko katika uongozi saizi Kenya Kwanza, tuliambiwa kwamba tuko na upungufu, hatuna upungufu ya wale wajinga humu nchini. Wakenya wote ni werevu, kwa hivyo tusifikirie ya kwamba Wakenya ni wajinga. Pili, hakuna vile tunaweza ambiwa kwamba mtu anaweza toka aende ashike mwenzake, polisi aende ashike Mkenya, hata anasema it was mistaken identity. Tunajua ya kwamba wakati polisi wanapotoka kwenda kushika mtu ama mhalifu ama mshukiwa, wanajua wako na picha yako, wamefanya uchunguzi, wanajua unaishi wapi, wako na majina yako, wamejua gari linaloendesha ili limeandikwa aje. Kwa hivyo tunasema kwamba Wakenya hatuna wajinga, sisi wote ni werevu na tunajua kile tunafanya. Pili, kuelekea katika katiba, tunasema ya kwamba katiba imetupatia uhuru wa kufanya kazi na serikali inajua, kila mtu anajua ya kwamba wanahabari wako na uhuru ama vyombo vya habari wako na uhuru wa kufanya kazi bila kuingiliwa na serikali ama sekta ya kibinafsi. Kila mtu anajua hivyo, lakini saa zingine serikali inajaribu kufanya zile mambo ya kwamba zinaonekana ya kwamba wanahabari ndio wamekosea, lakini sio hivyo, ni wao ndio wamekosea, kwa sababu hata tuseme ya kwamba huyu mwenzetu ambaye alikuwa anatekwa nyara jana alikuwa na makosa. Kuna ile njia ya kushika mtu akufanya makosa. Huyu alijisalimisha mpaka akaenda katika kituo cha polisi, walimfuata pale wakamteka nyara, si hata kumshika hata kumkamata, walimteka nyara na kumuingiza kwa gari nyingine wakamuumiza pia. Kwa hivyo tunasema kwamba sio ati watu hawajui, kwa sababu hili kipengele cha katiba limejadiliwa hadi katika mahakama kuu ya Supreme Court, ili mahakama itoe uamuzi ya kwamba kipengele ya 34 hivi ndio inavyosema na hivi ndivyo inafaa kutekelezwa. Kwa hivyo hakuna upungufu ya mtu kusema kwamba hakuna mtu aelewi, kila mtu anaelewa yale ambayo yanaendelea kwa sasa. Serikali na wale walio katika serikali sana sana polisi au vile vyombo vya usalama wanajua ni nini wanafanya. Kwa hivyo kwa sababu nilianza kusema kwamba wajinga waliisha Kenya, kila mtu anaelewa nini inaendelea. Kwa hivyo wasijifanye ni ya kwamba hawajui nini wanafanya.
Naam, tuende kwa Kioko. Kioko, haswa kama wanahabari mlio mashinani, hali iko vipi? Mazingira yenu ya kutekeleza majukumu yenu kama wanahabari yakoje?
Asante sana. Unajua kitu kimoja Zubeida, ni kwamba hakuna utofauti wowote wa ugandamizaji wa wanahabari kwa wale ambao wanafanya kazi katika maeneo ambayo ni ya kitaifa na wale ambao wako kwenye mashinani. Kama mazingira ni mabovu kitaifa, mazingira pia ni mabovu hapa pia mashinani. Na unapata kwamba hapa mashinani wakati mwingine tunasumbuana hata licha kusumbuana na tuseme na taasisi zile ambazo ni za kitaifa, tunajipata tukiwa na shida pia au tunasumbuana pia na taasisi ambazo ziko hapa mashinani katika maeneo haya ya ugatuzi na mambo kama hayo. Kwa hivyo matatizo ni yale yale tu. Kwa mfano hapa Nakuru tumekuwa wakati mwingine tukijipata hata tunasumbuana na makundi ambayo ni yale ambayo yanaleta fujo, wanasema wenyewe organized criminal gangs. Hapa Nakuru yana umaarufu sana, na wakati mwingine yamekuwa yakiwasumbua hata wanahabari. Wakati mmoja kuna mwanahabari mwenzetu ambaye aliwahi kuumizwa. Actually walikuwa wanahabari kadhaa waliumizwa tukiwa tunafanya chaguzi ndogo hapa mjini Nakuru na mambo kama hayo. Kwa hivyo hali ilivyo kitaifa ndivyo hali pia ilivyo katika maeneo ya ugatuzi. Lakini kwa mfano hapa kwenye gatuzi la Nakuru tunastahili kuweka muktadha fulani ya kwamba kwa sababu ya umaarufu wa jiji la Nakuru unapata ya kwamba kumekuwa na hali fulani ya uvamizi wa wanahabari kwa sababu ya mazingira yetu sisi hapa kama jiji la Nakuru, na haijaanza jana. Kuna mwanahabari mmoja kwa mfano ambaye ni mkongwe kidogo hapa Nakuru, huwa anatupatia historia za tangu enzi za Mzee Moi, jinsi ambavyo walikuwa wanasukumwa kizimbani wakiwa wanahabari. Yakaendelea hivyo, Labda tuseme wakati wa Mwai Kibaki, wakati wa Uhuru hayakuwa sana, lakini kwa sasa hivi tunaona ya kwamba hizo shida zimeongezeka kidogo.
Na haswa mnapolengwa, tuseme kwa mfano, kabla turudi hapa jijini Nairobi, kule mashinani, haswa kosa lenu wanasema ni gani? Nini? Ni kwamba hamtekelezi wajibu wenu namna ambavyo inastahili, au ni taarifa mnaangazia ambazo labda haziwaridhishi, au haswa tatizo liko wapi? Umeona mwanya haswa uko wapi katika jitihada zenu za kutekeleza wajibu wenu kama wanahabari?
Ni kwa sababu ya ulichokisema ya kwamba habari tunazoziangazia, habari fulani tunazoziangazia haziwafurahishi. Na mfano mzuri ni kisa hiki cha kupigwa risasi mwenzetu Wanjeri Kariuki wa Kameme na K24. Tunaelewa kabisa ni nini ambacho maafisa wa polisi walikuwa wanafanya hata ndio wakampiga risasi. Walikuwa na nia ya kuwafukuza wanahabari katika eneo la jiji wakati ule mvurugano ulikuwa umechacha, na makisio yako na yangu ni sawa tu ya kwamba watakapotoka wanahabari katika maeneo haya ambayo kama maafisa wa polisi wanafanya kazi, wataachiwa ule uwanja wafanye kile ambacho wanataka. Kwa hivyo ni hayo tu. Unajua wanasema swara huwa hamchukii mtu anayemuona, anamchukia zaidi yule mtu ambaye anapomuona anaita wenzake kuja wenzake kumvumia. Kwa muktadha huu swara akiwa kwamba ni kwamba ule muktadha ya kwamba wanahabari wanapiga kelele kusema ya kwamba swara yuko hapa, swara ambaye anafanya makosa fulani, na huyo swara ndiye ambaye anachukizwa na ule uwepo wa wanahabari.
Na ni swala ambalo mmesema kwamba limezidi, si mara ya kwanza.
Ndio.
Swala nikirudi hapa Nairobi, nitakuja kwako Kioko muda usio kwa mrefu, tuangazie hali halisi hapa Nairobi, tatizo liko wapi? Mmesema kwamba ni swala ambalo limekuwa likijirejelea. Kwa nini? Na mbona tunajadili swala hili kwamba wanahabari sasa ndio walengwa? Wamesema kwamba ni swala haswa tatizo ni nini haswa ambacho kimechangia hali ambayo inashuhudiwa nchini kwa hivi sasa kufikia kiwango ambapo mwanahabari anatekwa nyara na mwingine kupigwa risasi akiwa anaonekana kabisa yeye ni mwanahabari na ni kamera aliyoishika?
Ukiangalia hii maswala kwanza, vile ulikuwa umesema hapo awali, Zubeida, Article 32 mpaka 35 na Article 32 ya Constitution ya Kenya, makatiba ya Kenya inaangalia uhuru wa kuomba, uhuru wote na kuabudu.
Wa kuabudu.
Lakini ukiangalia kutoka 33 mpaka 35, access to information iko under 35, access to freedom of expression iko under Article 34, na 33 pia iko na freedom of conscience, I mean freedom of expression pia na freedom of the media in 34. So ukiangalia hapo, si wote sisi wanahabari tuko na uhuru na tumeangaziwa hapo kwa katiba. Na hata ukiangalia internationally, tukiangalia Declaration of Human Rights, Article 19 pia imetuangazia. So hapa ndipo unaona kuna conflict, na hii ndio conflict ile tunasema conflict of interest where the state itself inataka tu kutuhujumu, kutuumiza na kutuangamiza, lakini unaona katiba yenyewe imetu protect sisi. Sasa hapo ndipo tuko na shida kubwa.
Na Kennedy, mataifa ya nje mnachukuliwa vipi kama wanahabari? Mazingira ni sawa na hapa nchini Kenya au mnapoangazia taarifa, kwa sababu wewe ndiye mwenyekiti wa wanahabari wote barani Afrika wa vyombo vya kimataifa, hali iko vipi? Mazingira ni tofauti, na iwapo Kenya ni tofauti, tatizo liko wapi?
Kwanza mataifa mengi ya Afrika, hata afadhali Kenya. Lakini kwa mfano kuna mataifa mengi umekuta waandishi wa habari wakishambuliwa. Kuna mashirika mengi sana na ambayo yanalazimu serikali kuomba msamaha. Lakini vile vile matatizo yamekuwapo kwa sababu nafikiri kumekuwa na mchipuko wa serikali ambazo hazitaki ukweli. Hasa katika bara la Afrika kumekuwa na changamoto kama hiyo. Hata baadhi ya vyombo vya habari havipati nafasi Ya kuhudhuria makongamano fulani au shughuli fulani za nchi. Kwa mfano, kuna baadhi ya nchi katika bara la Afrika ambazo zimekuwa zikitumia ile accreditation inatumia kama njia mojawapo ya kuondoa baadhi ya wanahabari ambao hawawataki. Kumekuwa na nchi fulani hasa wakati wa uchaguzi na ni mazingira ambayo yanadunisha viwango vya uandishi wa habari katika mataifa mengi ya Afrika. Lakini tukirejea hapa Kenya, ile picha iliyokuwapo kwamba yule mwandishi wa habari wa CNN na mpiga picha wake Larry na Fabian Muhire polisi wanaona kwamba hawa ni waandishi wa habari wa kimataifa, lakini wananyunyiziwa tu yale maji ya kuwasha na kuwakimbiza. Yule mwandishi wa habari mimi nilikuwa kwenye maandamano haya tarehe 25 wakati kulikuwa na makabiliano kati ya polisi na waandamanaji katika ile barabara ya Bunge, na mojawapo wa swala lililojitokeza ni kwamba kulikuwa na semi ambazo vile vile zinatoka kwa waandamanaji dhidi ya waandishi wa habari. Kuna wale waliokuwa wanatupia mawe, wanahisi kwamba hatutoi ukweli. Na haya ni matukio ambayo nafikiri kwa sasa pia uandishi wa habari tunafaa kuchukua nafasi ya kuanza kujiangalia ndani kwa ndani, kuangalia ni wapi ambapo labda nasi tumeboronga kidogo ama tumeenda kando, na kupata nafasi ya kuanza kujua kwamba tuna taarifa ambazo zinahitajika na umma, kwa kizungu ile public good, na kujua kwamba taarifa hizi tusipoziangazia jinsi umma unavyotaraji, tunakuwa na msukumo ambao sasa umma unatuangalia kama tunajaribu kuwa ni wasemaji wa serikali na asasi nyingine. Kwa hivyo ni nafasi nzuri vile vile ya kujiangalia ni wapi tumeenda kombo na kunyoosha mambo na vile vile kuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba tuna utaarifu umma.
Naam, SG, ukiangazia sana unalengwa, usipoangazia sana unalengwa. Haswa wanahabari wajifunze nini namna ambavyo Kennedy amesema, na vile vile wanahabari wanapotumwa kule nje wako na ile accreditation, kitambulisho kwamba unapoenda nje unaonyesha kwamba mimi ni mwanahabari. Na je, wanavaa sare ambazo zinawatambulisha kama wanahabari, au ni vipi mtu akiwa pale nje anaweza kutambua kwamba ni mwanahabari? Nauliza hivi kwa sababu iwapo wanahabari wanavaa zile sare ambazo zinawatambulisha, iweje kwamba bado wanalengwa ilhali wanaonekana bayana kwamba wao ni wanahabari?
Kulingana na ile taarifa tulipata jana na ile wiki iliyopita ni ya kwamba kuna wale sana sana, kuna maafisa wa usalama na wanasiasa ambao wanatuma watu kule kulenga wanahabari. Kuna wale wanateka nyara wanahabari wanapofanya kazi, kuna wale wanawaibia vile vyombo vyao vya kufanyia kazi, kuna wale hata wanaibia vile kinga wanatumia. Unajua wakienda kule wanavaa kofia, kuna wale wanavaa pia sare na kuna wale pia wanavaa kinga kama ile tunaita bulletproof. Unapata kwamba wanasema hizo kinga ni za bei ya juu. So unapata kwamba kuna wengine wanaenda kuteka nyara wanahabari ili waweze kuwaibia, waibie simu, waibie kamera, waibie hizo kinga pamoja na zile kofia wanazovaa, helmet. Kwa hivyo tunaona hiyo ni mpango ambao inapangwa ili wanahabari watiwe uoga wasiwe kule. Na tunajua kwamba mambo kama hayo wengine wanapangwa ni walinda usalama ili wanahabari wasikue kule, waangazie ambayo yanaendelea. Na hiyo ndio tumeona, ndio tunasema sasa ile ndio njia ya kisasa wanatumia. Kitambo ungeona kwamba walinda usalama wanatuma pale vitoa machozi ili wanahabari wakimbie watoke pale wanapotaka kufanya kitu mbaya. Lakini saa hizi wanatumia, ama unaweza pata kwanza labda ni wale walinda usalama ambao hawana ile sare rasmi ya polisi. Wao ndio wanatumiwa kuenda kunyang'anya wanahabari simu, kunyang'anya wanahabari labda kama ulikuwa na shilingi 10 kwa mfuko wanakunyang'anya, kama ulikuwa na ile kinga umevaa kofia kule wanakunyang'anya. Kwa hivyo hiyo ni ujuzi ambao wanatumia kisasa ili kuhakikisha kwamba wametia wanahabari uoga, wanahabari wasiwe kule. Tumejua hiyo ni ujuzi mpya, na tumesema kwamba kuanzia sasa tulianza mafunzo kwa wanahabari ili waone vile wanaweza jikinga na mambo kama hayo, kwa sababu vile tunaendelea kuwa na maandamano, wale wanapanga maandamano, serikali kutumia wale maafisa wa usalama pia wanatumia mbinu mpya kuhakikisha kwamba wanatia wanahabari uoga wasiwe kule.
Kwa hivyo saa zingine unaweza sema ni waraia, na pia tunaambia waraia, ndio leo nilikuwa nasema kwamba lazima pia tuambie raia, saa zile mnaandamana, mjue kwamba wanahabari hawana hatia, wanahabari wanafanya kazi, kwa sababu wasipokuwa hapo utapata kwanza tutakuwa na visa vingi sana vya uhalifu itafanyika. Watu watauawa pale, wasichana watabakwa, watu watadungwa visu, watu wataiba vitu, mali zitaharibiwa. Ndio nasema ni kwa interest ya wale ambao wanaandamana, wanahabari wawe pale, na kama iwezekana wao pia wapatie wanahabari ulinzi, ili wanahabari wasiporwe, wasinyang'anywe simu, wasinyang'anywe vifaa vyao vya kufanyia kazi. Tumeona hiyo ndio mbinu mpya ambayo inatumika sasa, ili wanahabari watiwe uoga watoke kule.
Na SG, namna ambavyo umesema pale imenikumbusha tukio ambapo tuliona maafisa wa polisi wenyewe wakijidai kuwa wanahabari, na tutaangazia tukio hilo na vile vile miongoni mwa taarifa nyingine ambazo zimeangaziwa na mbinu ambazo zimekuwa zikitumika, hata maafisa wanaohusika kuwateka nyara watu wamevaa barakoa, wengine wamevaa sare ambazo si za polisi. Tumeona katika kisa cha jana utekaji nyara wa Macharia Gaitho kwamba gari lililotumika hata usajili wake ulikuwa kinyume na usajili wa gari lenyewe ambalo lilihusika kumteka nyara. Inashangaza sana mbinu hizi zinazotumiwa, kusudi lake ni nini haswa? Kwanza kabisa tusikize Beki, watazamaji wetu wanasemaje kuhusu mchango wa vyombo vya habari na wanahabari katika jamii.
Naam, Zubeida, tulikuwa tumeuliza watazamaji wetu, je, unaridhika na namna vyombo vya habari vinavyoangazia masuala yanayoathiri taifa? Na pia tulikuwa tumeuliza, je, unahisi kuwa salama mahali uliko na kwa nini? Kuna mmoja hapa anasema ni Daudi Gachie, wanahabari wanahitaji ulinzi at all cost, sababu hao ndio macho yetu. Asante Daudi. Kuna mwingine anasema mimi ni Jeremia kutoka Bidii Kitale, sina usalama japo hata mimi ni nyumba kumi, hakuna usaidizi kutoka kwa serikali. Mwingine anasema hapa kazi ya media ni njema, maana serikali inataka tuwe kwenye giza, tusijue kile kinachotendeka kwa nchi yetu, msikome kutujulisha habari. Mwingine anasema kwa kusema ukweli, wanahabari wanastahili kila heshima kutoka kwa askari kwa kila njia. Hongera, Mungu awasaidie. Mwingine anasema wanahabari wasitishwe kwa sababu wanatekeleza wajibu wao muhimu wa kufahamisha wananchi kinachoendelea nchini. Serikali wakome kwa dhulumu wanahabari. Hii ni ishara ya kiburi kwa upande wa serikali, na hiyo ndio sababu maana Gen Z wamekaza kamba. Anaitwa Omburo Kwach kutoka Siaya. Mwingine anasema serikali iache kugandamiza vyombo vya habari na tunataka askari ambao wameua wajulikane, wachukuliwe hatua. Anaitwa Zablon Maera akiwa kule Athi River Waridi Farm. Kuna mwingine hapa bado kwenye jumbe fupi anasema hapa ya kwamba Kenyan journalists are cry babies. Anasema Kenyan journalists are cry babies, eh? Mwingine anasema vyombo vya habari vinafanya kazi yao inavyofaa. Hatuna imani na polisi na serikali, hawa wamefeli kwa kazi yao. Mwingine anasema wanahabari ni very biased, eh? You have lost meaning. We no longer have credibility. Haya, maoni ya Wakenya hawa, Zubeida. Mwingine anasema kongole wanahabari kwa kazi nzuri. Anaitwa Jeremiah Mweti kutoka Garissa. Anasema siko salama kabisa ikiwa mtu mmoja anaweza kuua watu 42 bila ya serikali kujua, basi siko salama. Mwingine anasema hapa, kunradhi, anasema Cosmas kutoka Kanana, niko salama. Wito wangu ni msivunjike moyo, mzidi kutupasha habari. Mwingine anasema wanahabari ndio macho na masikio ya Wakenya wakidhulumiwa. Mimi si Wakenya tunadhulumiwa, polisi wakome. Anaitwa John Joro, anasema wanahabari ndio masikio ya Wakenya wakidhulumiwa. Mwingine anasema police must respect the media and Kenyans. Mwingine anasema hakuna usalama serikalini hakuna usalama Kenya. Mwingine anasema hapa kwa majina ni Boniface Tambasi kutoka Kakamega, usalama tupatiwa na habari, mmekosewa jamini. Mwingine anasema media inafanya mambo mazuri sana kutuchapia, yeah? Kutuchapia Gen Z hivi Zubeida, kutuchapia yale ambayo yanaendelea kila wakati, kwani hiyo ndio taaluma yenyu, mfanye kazi yenyu bila upendeleo. Mwingine anasema kuangamiza uhuru wa wanahabari ni kuzima sauti ya mwananchi, na hii ni kupanda a time bomb kwa nchi. Ilifanyika huko Austria mwaka karne ya 19 na ilisimamisha mlipuko, yani revolution, ambayo ilileta serikali mpya kwa nchi nyingi huko Europa.
Press freedom is inherent with democracy. Kuua press freedom ni kumaliza demokrasia. Mwingine anasema Anthony kutoka Mombasa, wanahabari na wananchi ni watu na nduguye. Tuko nyuma yenyu, wanasema Anthony anasema yuko nyuma yetu.
Naam. Naam.
Zubeda. Maoni mengi sana hapo Wakenya wanasema wanahabari wanafanya kazi nzuri sana.
Asante. Asante Beki, na tunapokea maoni yote. Tuingie madukani, tutakuwa tukirudi na mengi zaidi. Endelea kututumia kauli zako, usiende mbali.